Baba Vika General, Mheshimiwa Mawaziri, Mheshimiwa wabunge, familia na viongozi wote, natoa pole sana. Mimi nilikuwa na marehemu Mfugale siku ya Jumatatu. Alishuka kwenye ndege, nikampokea, tukazungumza, tukamaliza mazungumzo, tukakubaliana kufanya dina Jumanne jioni. Nikamsindikiza kwenye gari. Meneja wa TANROADS Chimagu alikuwa amesafiri, alikuwa amemtuma mwakilishi wake. Kwa tumeenda kwenye gari, nikaambia mheshimiwa nani engineer na kufungulia mlango. Ambia ni heshima kubwa kufungulia mlango na RC. Kwa nilimfungulia mlango, akaingia kwenye gari, tukataniana mimi, dereva wake na msaidizi yule wa Chimagu. Tukakubaliana tufanye dina, na kwa sababu ya nini tunafanya dina? Kwa sababu tulizoea huko nyuma. Mfugale amekuwa rafiki yangu miaka 12. Kidogo kabla sijawa DC na baada ya kuwa DC. Na tukiwa pale akaja Chief Secretary wa Zanzibar, Engineer Zena. Nikamwambia tuna engineer hapa, sasa nimekuona tufanye dina baadaye Jumanne, Jumatatu jioni. Engineer Zena akasema tufanye Jumanne kwa sababu naagwa na watu wa REA Jumatatu jioni. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba Jumatatu, Jumanne jioni tutafanya dina, lakini tukakubaliana nikamchukue kwake pale kwenye nyumba ya TANROADS. Nikamwambia ufikiri Dodoma Hotel, akasema hapana, sifikiri Dodoma Hotel. Na tulikuwa tunamtania kwa sababu tulizoea kwenda kula chakula cha China. Kwa hiyo tumezungumza, sikuwepo wakati wa mahubiri, lakini Mfugale hana sifa za ujumla. Kuna binadamu ukifa kuna sifa za ujumla, mcheshi, mtu wa watu, muungwana, hizi ni za ujumla. Lakini Mfugale sehemu ameelezea kakangu pale kwenda kukaa, ameacha alama ambazo hazitafutika. TANROADS ameiongoza kama familia, na mtu yote anayetaka kujifunza uongozi ungemuona maisha yake mwenyewe na watumishi wake. Nimekaa na wengi wa TANROADS Morogoro nikiwa DC, Kilimanjaro nimeona Rubili amekuja nikiwa DC, lakini na watu wote waliofanya nao kazi. Nilikuwa kwa mwalimu, lakini ameacha alama kubwa sana. Na wakati wote tulikuwa tunazungumza na Mfugale kuandika kitabu cha maisha yake, kwamba umeinspire watu wengi kwenye eneo hili, hebu watu waje wakusome. Na tunamshukuru Mungu tu kwamba marehemu Rais Magufuli aliweka ile alama kwamba watu watapita, wataona Engineer Patrick Mfugale flyover, wanaweza wakauliza, na pengine kama within the TANROADS family mtu ataandika maisha hayo kwenye kitabu The Family. Lakini amesema hapa kakaangu, kifo ni fumbo kubwa sana. Mimi aliponiambia Chimagu kwamba katibu mkuu Malongo amempigia kwamba Mfugale amefariki, nilimwambia ni kweli au umesikia? Kwa hiyo mimi natoa pole kubwa sana kwa familia, pole nyingi sana, sio kwa TANROADS lakini kwa Watanzania, kwa sababu mchango wa Mfugale ni maisha ya Watanzania wote watakumbuka. Na kama alivyosema Mheshimiwa Lukuvi, hata mimi mwenyewe nitakuwepo Iringa. Mimi nimefiwa na mama yangu, Mfugale amenisupport sana wakati wa msiba wa mama, na itakuwa ni deni kubwa sana kutoona sehemu ambayo atalala. Kwa hata mimi mwenyewe itakuwa ni sehemu ya watu watakaoenda Iringa kwenye safari yake ya mwisho. Baba Vika na viongozi wote tuendelee kumwombea Mungu ampe maisha yenye heri mbinguni. Asante sana.
Nani?